Janga la ajali limeendelea kuwa tatizo kubwa humu nchini. Kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni, visa vya ajali vimeongezeka mwaka huu ikilinganishwa na kipindi sawia mwaka jana. Na tunaendelea kuelezwa ya kuwa lalama zimeendelea kuruhusiwa washikadau mbalimbali kwa kile kinachoelezwa ni kuchangia kuongezeka kwa ajali hizo. Lakini je, washikadau hao katika sekta ya uchukuzi wakiwemo madereva wana mtazamo gani kuhusiana na tatizo hilo? Ungana naye Enaeli Luseno kwenye Kigando Ukumbini unakoangazia hayo yote.
Ni wakati mwingine na kualika ndani ya Kigoda Ukumbini, ambapo leo tunaangazia masuala haya ya ongezeko la ajali ama masuala ya ajali za barabarani, jambo ambalo limeonekana kuendelea kuwa tatizo katika nchi yetu, huku basi takwimu zikionyesha kwamba idadi ya ajali katika kipindi cha mwaka huu tangu mwezi Januari mpaka wakati huu imeongezeka sana ikilinganishwa na kipindi sawia mwaka jana. Lakini je, nini haswa kinafanyika? Mbona basi ajali hizi zaendelea kuongezeka licha ya jitihada mbalimbali kuendelea kuwekwa ili kukabili tatizo la ajali, ili kupunguza kama si kumaliza kabisa visa vya ajali zinazoendelea kukatiza maisha ya wengi? Hii leo niko katika afisi za Prestige Shuttle ambapo mmiliki wa kampuni hii ya uchukuzi pia ni mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa matatu katika eneo la kati mwa bonde la Ufa, si mwingine isipokuwa ni Bwana Steven Muli atakayetueleza mengi kama mshikadau katika sekta ya uchukuzi. Karibu sana Bwana Muli.
Asante sana Enaeli. Ukweli kwamba Enaeli, tuko na changamoto na sio kidogo, sababu wakati tunasikia na tunaona ajali zinaongezeka, hiyo inatutia wasiwasi na ni jambo ambalo limekuwa likitusumbua sana kama washikadau. Wiki iliyopita tuliweza kukaa chini na drivers ambao ndio wanaendesha hizi magari na tukataka kujua ni shida gani, na wakati tumewaongelesha tukaona ya kwamba wengi ni wale ambao hawatilii maanane kwa ile kazi ambao wanaifanya, sababu kila accident ambayo inafanyika ukifuatilia utapata ya kwamba makosa ni ya driver in one way or another, yeye ndio amechangia. Na tumeweza kuongea nao. Namba moja, waache kukimbia, wa make sure kwamba kila gari iko na ile kidhibiti mwendo ama speed governor, sababu nyingi zimekuwa defectives na driver hajatilia maanani, na hasa driver wengi ni wale wanataka ile gari ambayo inakimbia, na hapo ndio naona tuko na shida. Na kama mshikadau wa hii kazi tumejaribu juu na chini, tumeweka mikakati tuone ya kwamba ajali zimepungua. Na kuweka hiyo mikakati ni kukaa chini na wenye wanahusika, hasa drivers, tuweze kuongea nao, of which tumefanya hiyo mikutano na tunaendelea kufanya. Na kila sacco kama hapa kwetu Central Lift tuko na sacco 72, na hizo sacco siko na machamans na iko sacco siko na maofficials. Tumekaa chini nao tuone ni njia gani hizo ajali zitapungua. Na si kazi rahisi, sababu kila mtu ukiongea naye anajitetea na anasema hii haikukuwa kupenda kwake. Na unajua mambo ingine kama mwanadamu unaweza control, sababu sometimes wewe ndio unaweza amua hii gari utaipeleka namna gani, sababu gari haijipeleki, wewe ndio unaipeleka.
Lakini mbali na kukimbia kwa madereva ambao unasema kwamba wanakimbia sana ndio maana magari yanaanguka, ni nini kingine ambacho tunaweza kuwalaumu madereva kwamba wanachangia sana visa vya ajali kuendelea kuongezeka?
Yes. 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 Kitu ya kwanza unakuta ya kwamba baadhi hao kuko na training zimekuwa zikiendwa. NTSA imeanza training. Mwezi wa tatu wa nne, drivers wengi wa sacco nyingi wameenda training na wameweza kutrainiwa jinsi ya kuweza kuendesha hizi magari kwa kuwajibika. Na baadhi ya hizo SACCOs ni chache sana zile zimepeleka madrivers kwa training. Sasa namba kubwa ya SACCOs ni zile hawajapeleka madrivers wao training. Na unajua kwamba ukifanya kitu kwa wakati mrefu, mara kwa mara huo unasahau mambo mengine. Na hiyo kuzoea ndio unakuta ya kwamba Makosa imeingia.
Na kama basi sako ndo haijapeleka madereva wake, wa kulaumiwa ni nani?
Yes.
Ni madereva ama ni zile sako ambazo zinapaswa kuwajibika kupeleka madereva kwenye yale mafunzo?
Wakulaumiwa ni viongozi wa SACCOS, sababu wewe ndio unasimamia sacco yako na wewe ndio unafaa kujua kwamba huu driver amehitimu, ameenda ile tunaita refresher course, ameenda kutrainiwa tena. Na ile shida kubwa hiko ni ule uongozi ambao tuko nao wa SACCOS, because unakuta ya kwamba kama sheria imekuja, viongozi wa hizi SACCOS they are not ready kuimplement sheria kama hizo. Na tumechukua hatua ya kuweza kuongea na wale ambao wanahusika ambao ni NTSA waweze kuweka mkasa ya kwamba kama SACCO drivers wako hawajakuwa trained, basi hawafai kuendesha gari.
Upande wa madereva wanasema kwamba wanachoka sana, na huo uchovu unachangia wao pengine kupitiwa kidogo na usingizi na kufanya kwamba gari kukosa mwelekeo na kusababisha ajali.
Yes.
Unadhani kwamba wakati mwingine ni vizuri kuhakikisha kwamba hawa madereva wanapata muda kupumzika ili kuepusha hali ambapo dereva atalemewa na uchovu halafu asababishe ajali?
Hiyo ni kweli. Ajali zingine zinatokea sababu ya hiyo mwendo mrefu, na unakuta ya kwamba gari zingine kama hii za long distance, driver ni mmoja, na akienda afike mwisho wa safari apate wateja, anaona lazima arudi. Katika hiyo kurudi anasidiwa kwa njia. Kwa hivyo ni jukumu la kila sacco, viongozi wa sacco wahakikishe ya kwamba kama ni long distance, kila gari iko na driver wawili, na hiyo ndio sheria ya NTSA. Because ukiangalia hata zile ajali zote zimetendeka, utakuta ya kwamba wale wamechangia zaidi, utakuta ya kwamba ni driver amechangia. Kwa hivyo hii ni jambo ambalo NL tunaweza rekebisha kama sisi wote tutafanya kazi as a team, na kila mtu awajibike kwa kazi yake. Kama we ni kiongozi wa sacco, hakikisha ya kwamba ule driver unampatia gari, huyu driver amehitimu, ako na kila kitu kinatakikana aweze kuendesha hiyo gari. Angalia pia hiyo gari naye kama iko na kama ni kidhibiti mwendo ama speed governor, make sure hiyo gari iko na speed governor na inafanya kazi, because wakati NTSA iko kwa barabara unakuta ya kwamba wakati wanaangalia mingi saa utakuta ni defectives, utakuta hizo speed governor zingine hazifanyi kazi, na hiyo unakuta ya kwamba ule driver anataka kukimbia, atasema ifanyi kazi, anataka hiyo ndio afike mahali anaenda haraka ama aende na arudi aweze kufanya return.
Wakati ambapo gari linakuwa na itilafu fulani na ile itilafu ndio ikasababisha shida kule barabarani, basi unadhani kwamba ni nani hajakuwa makini?
Yes.
Ni dereva ama ni mmiliki wa ile sako ama wale mmiliki wa lile gari ndiye alipaswa kuhakikisha kwamba gari lake liko katika ubora unaostahili?
Unajua, kwa hii namba moja wa kulaumiwa hapa ni driver. Because wewe kama mwenye gari uendeshe gari na uko na ruhusa ya kusema utaenda na hii gari sababu haina mguu. Uko na ruhusa kama driver sababu wewe umepewa license ya kuendesha gari ya nini. Uko na ruhusa ama uko na uwezo wa kusema hii gari sitaendesha sababu haina speed governor.
Tumesikia mengi kutoka kwa mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa magari ama wamiliki wa matatu katika eneo la kati mwa bonde la Ufa kuhusiana na swala hili ambalo ni tatizo la ongezeko la visa vya ajali katika barabara zetu. Lakini je, madereva ambao wao ndo wanakuwa kule barabarani, wao ndo wanakuwa pale nyuma ile steringi wakiendesha magari yao, na haya mambo yakitukia wawapo pale barabarani, wana kipi cha kusema?
Na sana sana pia hiyo mwendo wa kasi ambayo watu wengine wanachomoa zile speed governor hizo, hiyo pia inachangia shida za ajali barabarani.
Zile speed governor huwa pengine kampuni inaweka kwenye gari, ni nani huwa anaenda kuiharibu?
Ndio. Huwaga inachomolewa sana sana na madereva. Juu wewe kama yako inaenda mwendo wa kawaida, ile speed ya 80, unapata mwingine amekuja amekupita na unamkosa kabisa. Pia inachangia hata wale ambao umebeba wanaleta makelele kwa gari. Inaweza kuwa ni ile gari kwani huwaga haishikwi.
Unakuta madereva wengine unaona ana overtake wrong side ili aweze kwenda haraka, maybe kwa pale barabarani amepata jam na ameona hatulii, anapita upande ambao haustahili.
Anapita upande ambao stahili.
Sasa anaamua apite side hiyo ndiyo aweze kufika haraka, na unakuta kufanya kitendo kama hicho kinasababisha ajali ama maafa njiani.
Alafu jambo lingine ni ya kwamba unakuta dereva ametoka nyuma wa gari lingine na ana overtake kwa kona. Wewe ambao uko hapa mbele yake, maybe umempatia indicator kumwonyesha haustahili kuenda, na yeye anakuja tu. So jambo la heshima barabarani ni la maana sana.
Unakubaliana na mwenzako kwa kifupi?
Nakubaliana na yeye kwa maana wengine wetu kweli kabisa hawana heshima. Ukishamuonyesha indicator ili asipite, unakuta ya kwamba yeye bado anapuuza yale nini.
Anapita. Umeweza kusikia madereva hawa ambaye ni Bwana Peter Muturi na Patrick Juma wakisema kwamba madereva wana jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba barabara zetu ni salama, watumizi wa barabara wako salama, wasafiri wanafika salama kule waendako. Kwa maana naamini kwamba hakuna anayependa kupoteza maisha. Hata nikiwauliza madereva hapo wataniambia hakuna dereva ambaye anapenda kupoteza maisha. Lakini ni kwa nini basi uzembe kama huu unaendelea kujitokeza miongoni mwa madereva? Ni jukumu langu mimi kama abiria, wewe kama dereva, kuwajibika kuhakikisha kwamba barabara zetu zi salama na tunasaidiana na washikadau husika pamoja na serikali ili kupunguza visa vya ajali ambavyo vimekatiza maisha ya watu wengi, ikiwa ni jambo la kusikitisha na ni janga la kitaifa. Asante sana kwa nami ndani ya Kigoda Ukumbini hadi utakapokutana Alhamisi juma lijalo. Naitwa Enaeli Luseno. Asante kuendelea kutizama runinga ya MBCI. Kwa heri.
Na asante sana mwenzangu Enaeli Luseno pamoja na Bwana Muli kwa kupata kuchanganua swala la ajali barabara.